Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine tena karibuni sana jikoni kwetu, ambapo kwa siku ya leo tunatengeneza maharage ya nazi. Haya yatakuwa ni maharage ya nazi yaliyoungwa na nyanya pamoja na binzari ya manjano. Kwa hiyo kwa kuanza kutengeneza maharage yetu, tutaanza kwa kukatakata kitunguu.
Hello.
Hello. Kwa hiyo kwa kutengeneza maharage yetu tutaanza kwa kukatakata kitunguu maji. Kitunguu maji tutaikata vipande vidogo vidogo vya mraba kwa sababu maharage ni madogo madogo ili visionekane sana kwenye rosti ya maharage.
No.
Kwa hiyo nyanya yenyewe nitaikwangua kwenye kifaa changu cha kukwangulia. Hii ni kwa sababu nyanya zinapendeza zisipoonekana kabisa kwenye maharage. Maharage yanapendeza kama rosti yake au mchuzi wake unakuwa uko mlaini, yaonyeshi kwamba kuna vipande vya nyanya au vipande vya maganda ya nyanya vinavyoonekana kwa juu. Kwa hiyo kama mnavyoona nitaikwangua mpaka itoke vizuri, ilainike vizuri. Unaweza pia ukaisaga kwenye mashine au ukaitwanga kwenye kifaa kingine chochote mpaka ilainike. Kwa hiyo kwenye resipi yetu tunahitaji nusu kilo ya maharage ambayo yameshachemshwa. Tunahitaji kitunguu maji kimoja kikubwa ambacho nimekikatakata vipande vidogo vidogo kama tulivyoona awali. Tunahitaji nyanya moja kubwa, isiyo kubwa sana, ukubwa wa wastani, ambayo na yenyewe nimeikwangua kama tulivyoona awali. Nina nusu kikombe cha chai cha tui la nazi, kijiko kimoja cha chakula cha vegetable flavor, nina kijiko kimoja na nusu cha chakula cha nyanya ya kopo, yani tomato paste. Nina vijiko viwili vya chakula vya mafuta ya kupikia, nimetumia olive oil. Nina kijiko kimoja cha chai cha binzari ya manjano pamoja na chumvi kama inavyohitajika. Kwa kuanza kuunga maharage yetu, tutaanza kwa kuweka mafuta, yani olive oil, kwenye sufuria yetu.
No, I put oil. I put oil.
Na mafuta yakishachemka, tutaweka kitunguu maji kama kawaida. Kitunguu maji na chenyewe tutaweka, alafu tukaange kitunguu maji mpaka kilainike vizuri. Na ukikaanga kitunguu maji kuwa mwangalifu kisiungue kikabadilika rangi, kwa sababu kikibadilika rangi kitakuja kuonekana kwa juu kwenye maharage, kitakuharibia ladha. Kwa hiyo tujitahidi kiive kiwe kilaini, kilainike vizuri, alafu tuongeze nyanya. Kwa hiyo kama mnavyoona kitunguu maji ndio kama hivyo kimeshalainika vizuri, kifanye kinaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo ni muda wa kuongeza nyanya. Kwa hiyo nitaweka nyanya, ile nyanya ambayo tulishaikwangua awali. Nitaongeza ile vegetable flavor, binzari ya manjano na nyanya ya kopo. Kwa hiyo nikishaweka vyote, nikishaweka kila kitu nitachanganya vizuri kabisa. Alafu nitafunika sufuria na mfuniko, niache hivyo kwa dakika kama 5 au mpaka nyanya ziive vizuri, zilainike vizuri, ndio niongeze maharage. Kwa hiyo kama mnavyoona nyanya inaonekana zimeshaiva, nitafunua nizigeuze kidogo. Kama mnavyoona nyanya zimeiva, zimelainika vizuri, zimetoka vizuri kabisa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuweka maharage. Nitaongeza maharage kwenye sufuria pamoja na tui la nazi, na lenyewe nitaliongeza kabisa. Alafu nichanganye vizuri kama mnavyoona.
Kwa hiyo kwa sababu tui langu ni zito sana, ni ile nazi ya kununua ya kwenye vipakti, nitaongeza maji kidogo ili maji yasaidie nazi isiwe nzito sana. Nitachanganya vizuri, kisha nipunguze moto, niweke moto wa chini kidogo kwenye jiko, alafu nifunike tena sufuria, niache yachemke. Maharage yetu yatakuwa tayari. Kwa hiyo dakika zetu kadhaa zimeshapita, ni muda wa kufunua sufuria yetu na kuangalia maharage yetu yanayoendelea. Kama mnavyoona, maharage yameiva vizuri, yamependeza, sosi yake imetoka vizuri sana. Na kama ukiangalia unaona yametoka mazima mazima, hayajawa vipande vipande, na sosi yake bado imetoka nzito, inapendeza sana. Maharage kama haya ukiangalia kwa familia zetu za Kitanzania, unakula na chakula cha kila aina, unakula na wali, ugali, chapati, mikate au chochote unachopenda. Kwa hiyo yako tayari kama mnavyoona. Kinachohitajika sasa, chumvi haijatosha vizuri, kwa hiyo nitaongeza chumvi kidogo kuhakikisha tu kwamba imetoshelea vizuri, ila kwenye viungo haikutosha vizuri. Lakini ukiangalia kuna wengine wanapenda chumvi sana, wengine hawapendi chumvi. Kwa wasiopenda chumvi hamna haja ya kuongeza. Kwa wanaohitaji chumvi zaidi unaweza kuongeza kidogo. Kwa hiyo kama mnavyoona maharage yako tayari, tuko tayari kuandaa na chakula chetu. Kama tulivyoona kuanzia mwanzoni mpaka mwisho wa video yetu, maharage yetu yameshakuwa tayari, yameiva na ni rahisi sana kutengeneza. Na ukiangalia kwamba maharage ni mboga pendwa kwa watu wengi, watu wa rika zote, watoto, watu wazima, na vile vile ukiyapatia kuyapika ni mboga ambayo huwezi kuichoka kwa sababu unaweza ukala na chakula chochote. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, tunasema asanteni sana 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 kwa kuangalia video zetu, na vile vile msiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Mnaweza pia mkatufollow Instagram, mnaweza mkalike page yetu ya Facebook, na vile vile kama unataka maelezo mengi zaidi kwa maandishi, msiache kutembelea blog yetu iliyopo www.jikonajane.com. Kwa leo tutaishia hapo. Tunaomba msisahau ku like video yetu, msisahau ku comment kama mmejaribu recipe yetu na mmeipenda, na kama mna maswali yoyote yanayohusiana na recipe hii au recipe nyingine zozote za Jiko na Jane, msiache kutuuliza na kuwasiliana na sisi. Mpaka wiki ijayo tunasema asanteni sana na kwaherini. Tutaanza kukatakata kitunguu.